Ukinizingua tutazinguana. Hii ni moja ya kauli ambayo imepata umaarufu hivi sasa baada ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kuitumia kwa watendaji wake aliyowateua, akiwaambia kuwa hata kama wao ni vijana na yeye ni mama, ila wakimzingua watazinguana. Hakika ni kauli yenye tashtiti yake. Mezani mwetu leo, mfuatiliaji wetu, nimekuletea kauli au maamuzi haya ya rais wetu wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kuonyesha uthubutu na msimamo mkubwa kwa muda mchache tu alioingia madarakani, ambapo Aprili 6, 2021 aliwaapisha baadhi ya watendaji wake pale Ikulu jijini Dar es Salaam, wakiwa makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, wakuu wa taasisi na kadhalika. Kwenye hafla hiyo ya kuwaapisha, Mheshimiwa Rais aliongea mengi, ikiwa pia kuzitaka taasisi zinazohusiana na kusimamia masuala ya habari kuzifungulia TV ambazo zilikwisha fungiwa. Ambapo hapo nyuma kidogo kwa kufungiwa baadhi ya vyombo vya habari kama televisheni, online TV, magazeti na kadhalika, ikiwa pia waandishi wa habari kupewa adhabu kali ya fine na vifungo, kulitengeneza malalamiko kwa baadhi ya wadau wa sekta hiyo na wanasiasa kuwa nchini hakuna uhuru wa vyombo vya habari. Sasa Aprili 6, 2021, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ametaka vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa vifunguliwe, viachwe vifanye kazi zake, ila vifuate sheria na taratibu za nchi zilizopo. Pia ametaka adhabu ziwe wazi na wapewe kutokana na kanuni. Tumsikilize hapa.
Habari, utamaduni na michezo, mna mengi lakini ni kusimamia vyombo vyetu vya habari ndani. Nasikia kuna viji vyombo vya habari huko mlivifungia fungia, sijui viji TV vya mikononi vile, vifungulieni, lakini wafuate sheria na miongozo ya serikali. Lakini vifungulieni, tusiwape mdomo wa kusema tunabinya uhuru wa vyombo vya habari, lakini mhakikishe kila mliyempa ruhusa ya kuendesha chombo cha habari anafata sheria za serikali na kanuni ziwe wazi. Kosa hili adhabu yake ni hii, na mnakwenda kwa adhabu mlizoziweka kwenye kanuni. Tusifungie tu kibabe, wafungulieni, lakini tuhakikishe wanafuata kanuni na miongozo ya serikali. Lakini pia wasanii na wanamichezo, usanii na wanamichezo ni ajira. Kwa hiyo kila tukiwapa nguvu, tukiondoa changamoto zao, vijana wengi zaidi wanaingia kwenye hizo fani na wanaweza kujiajiri wenyewe na kupunguza mzigo kwa serikali. Kwa hiyo naomba muliangalie eneo hilo kwa mapana zaidi. Pamoja na kutunza mila, desturi na silka, tamaduni za Tanzania. Hatuna utamaduni mmoja, tuna tamaduni nyingi, tuna makabila mengi, lakini kama Watanzania tukisimama nje unajulikana huyu Mtanzania. Kwa hiyo yale tuendeleze kuyatunza.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo maamuzi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuamua kuvifungulia vyombo vya habari. Niache comment yako hapo chini juu ya hili na mimi nitaisoma. My name is Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.